Mshambuliaji hatari aliyewahi kutamba na klabu ya Yanga Afrika kwa staili yake kutetema, Fiston Kalala Mayele ambaye pia anakipiga pale Pyramid FC, ameonekana katika jukwaa la wananchi akishikana mikono na Ali Kamwe, msemaji wa timu ya Yanga Afrika, hali ambayo pia imeibua shangwe sana kwa mashabiki, lakini pia watu wakiuliza au wakiwa na maswali lukuki. Je, kuonekana kwa Mayele ni kwamba kuna chochote kinaendelea pengine kuhitajika katika dirisha dogo katika klabu hiyo? Kwa hiyo mashabiki wameonyesha wanamkubali wa Simba, wa Yanga. Tunakumbuka Fiston Mayele alitamba sana nchini Tanzania kwa staili yake ya kutetema, ambapo watu wa kwaya walitetema makanisani, viongozi wa majeshi walitetema katika maeneo yao. Hadi leo hii baadhi ya watu wamekuwa wanaendelea na staili zao za kutetema kutokana na kazi nzuri ambayo aliifanya mshambuliaji huyo mwenye uraia wa nchi ya Kongo, Fiston Kalala Mayele. Picha hizi zina mpa faraja pia, nadhani hata mwenyewe anakumbuka namna ambavyo aliweza kupendwa sana katika nchi ya Tanzania wakati akiitumikia klabu ya Da Yanga Africa. Fiston Kalala Mayele ilikuwa ni jina kubwa sana. Watoto majumbani walitetema, watu maofisini, mashabiki wa klabu hiyo na wasio mashabiki walitetema. Je, Mayele atajiunga na Yanga? Ni swali ambalo limebaki kwa kila mmoja kujiuliza. Lakini pia Mayele anaonekana bado anaipenda sana klabu hii ya Yanga, lakini pia klabu za Tanzania, na hapa ameshuhudia pia ufungaji wa mkongwe mwenzie Maxi Nzengeli ambaye katika dimba la Azam Complex dhidi ya KMC.
Goli kwa Young Africans limefungwa na mchezaji jezi namba 7 Maxi.